Leo Western ameamua kumjibu fundi muongo, akamwambia wewe ndiye mjinga, ulisoma matawi, wacha tukufundishe.
Hey. Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili. Mheshimiwa William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi, wacha tukufunze hata na sisi.
Ni mbaya.
Uninyunyuzie maji.
We CHE ameamua kufinya. Nasi ameamua kufinya. Amesema wewe William Ruto unasema sisi hatuna akili, wewe ndio hauna akili. Na akamwambia kwanza, nasikia ulifanya kosi ya matawi. Mimi sasa hivi then ningekuwa in the botanical school na drop out because hey, what?
Eh?
What? What? Na aka emphasize again. Housing in this country, it's not a problem of shortage. It is a problem of income.
Niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa.
Nifurahisha ni ati watu wanadhani tunafanya hii kazi yote kama Linda Mwananchi. Hechi mwenyewe ameshinda Busia County leo. Ati ndio tuchukue a deputy president position. Iko bangi watu wanavutanga inastahili kuchomwa. It should be illegal in this country. Tuanzie Bumala, tuingie Murumba, tutoke huko twende Butula, tumalizie na Mbale. The whole day tukiimbisha watu one term, tukisema sisi ndio Sifuna, tuchukue deputy president position.
Mheshimiwa William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi, wacha tukufunze hata na sisi. The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem.
Hello.
Oh, yeah.
Akamwambia no matter how much concrete you put up, as long as people don't have money, slums will always be there. So in short, we mtu wa matawi unaambiwa hivi, pe watu makazi, wacha kujifanya unaweza jengea watu. Na akasema tulidhani ati juu amefanya kosi ya matawi atatuchungia misitu, lakini we Karura woi. Anyway, one time. We next time fanyeni background check. Na sisi ndio Sifuna.
Niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa.
Sifuna, imebaki tu sasa utuambie vile utadeal na hawa watu wamepora hii mali, wamepora hii wakati yote. Otherwise unaongea tu zile vitu wanaongea, zile vitu wanataka tusikie, na pia wewe ni kama hizo ndo unataka tusikie. Leta plan ya kunyonga watu wa corruption bwana, ama pia wewe ni corrupt. Leta plan tunyonge watu.
Na wewe ulikuwa unatuambia wewe uko na PhD ya matawi. Wakenya wengi walifikiria kama mtu ya matawi ndio rais, ati misitu yetu italindwa. Kazi yake ya matawi imemshinda. Aliingia kwanza kule Nairobi, sahii watu wanalia Nairobi National Park, anakata miti anaweka parking lot.
My Lord, I wonder.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Kasongo anaambia opposition ye hajalala, ako macho na hajaanza campaign. Sana waambia wasifikirie one term will earn them presidency. Hawana mpango ya Wakenya, hawana agenda. Sasa ushindi haitaletwa na one term. Mr. President, amri jeshi, agenda tu ni moja, Ruto must go. Juu manifesto is just like paper.
Wewe ulikuwa na manifesto. Kenya ulituambia ndio ulifanya, na kile ulifanya ndio ulituambia.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Then the other thing, as voters ndio tunasema one term, god damn it.
Kwa sababu kazi imemshinda. Anasema ati huyu Sifuna hawezi kuwa rais ati kwa sababu sina experience.
Mama yangu,
Wacha niwaulize watu wa Busia, experience gani unahitaji kujua hufai kupiga tear gas ndani ya kanisa?
mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Experience gani unahitaji ndio ujue hufai kupiga vijana risasi kwa mguu? Experience gani unahitaji ndio ujue hauwezi kuchukua kijana vile walichukua Albert Ojwang uende umnyonge ndani ya cell? Tunasema wewe na experience yako ya kuua wananchi ukanyage kubwa kubwa. Tunataka kurudisha nchi hii katika maadili ya demokrasia.
Hii mambo ya election hii msitupeleke mpaka next year bwana. Semeni tuamkie Tuesday. Semeni tuamkie Tuesday, Tuesday saa hii tutume mtu nini nyumbani we bwana. Hii kitu msipeleke mpaka next year, huko ni mbali. Ah ah. Ah, watu wanajua Kenya. Na niliwaambia watu ni waongo, wanatuconfuse huku na huku na huku ndo we. Si tumekaa hapa tunapiga one time, one time, 2027, one time, one time. Kumbe siku imefika kitambo. Bwana, hii kitu msitupeleka, tuwaambieni Tuesday tuamke. Wacha venye mnapiga kelele hapa ati mko ready sijui kumrudisha. Haro. Pia si tuko ready to vote him out. Tuko ready to vote him out. Haro. Si ndio tutamtoa mkae mkijua hivyo. Bwana, si tumekaa hapa tunapiga makelele kumbe siku za mwizi zishafika.
Tunasema wewe na experience yako ya kuua wananchi ukanyage kubwa kubwa. Tunataka kurudisha nchi hii katika maadili ya demokrasia. Ruto! Ruto!
40 zishafika, siku 40 zimefika, nyinyi mnatupigia makelele, mnatuchanganya akili bwana. Ah ah. Mseme tuamke Tuesday bwana.
Unajua president wetu Ruto ni kama ameanza kuwa na madharau, kwa sababu tell me why opposition tunamuongelea, badala ya jibu yeye anaenda kufungua miradi. President tunamtaja tunamuongelea, badala ya jibu anaenda kufanya sijui maendeleo. President tunamuongelea, badala ya jibu, yani tunafanya kila kitu siku hizi tupate attention yake, hashughuliki. Kama leo alikuwa kwa shamba yake Kilgoris, ng'ombe wake amezaa, ati ameenda kunywesha ng'ombe maziwa na ile chupa.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Simemwona mpaka anabeba ndama.
Game ikai.
Simeona nini wameweka mpaka page ya State House ya TikTok, president amebeba ndama. Ya, badala tujibu ameenda kubeba ndama. Ha? President mbona ujibu? Ha? Tunakutaja huku tunakutaja kule, badala ujibu wewe unafuata shughuli zako, mbona ujibu? Tutajibishana na nani kama opposition kama wewe siku hizi utujibu?
Na mjue uchaguzi ni next week. Election ni next week. Party leader wenu ako na chama. Wewe, sisi ndio Sifuna, muko na chama? Kwa sababu lazima akuwe na chama. Ndio avie for president next week. Next week, next election next week ikiisha, the next election ni 2031. So whichever way Ruto atakuwa either acting ama elected or what, the next election itakuwa 2031. Nawakumbusha tu.
Unashughulika na mambo yako.
Game over.
Unajua kule kwetu penye nilizaliwa kitambo, siku hizi hawako, kulikuwa na wale watu wanaitwa night runners, wachawi. Sasa anakuja usiku anapiga mabati pa, ukiongea we huyo ni nani? Hebu toka hapo, unamsikia anacheka huko nje anasikia raha, we ukiji, lakini akiona ushughuliki apige mabati atoke huko agonge mlango sijui, you don't care. Si ati umsikie, unamsikia but you don't care. Anaboeka anaenda. Yaani alikuwa anataka mtu wa kucheza naye, apige, upige kelele, anacheka. Ukitoka nje hayuko, amejificha. Ukirudi kulala anakuja kutingisha mlango.
Ukipiga kelele anacheka. President, mbona hujibu?
Na wacha nikwambie wewe nini mkubwa wa nini register for political parties. Wewe jamaa hata kama amesha register jina, nini party kwa jina ya Linda, sisi bado tutakuja hapo kuregister party yetu ya Linda Mwananchi. Haja register party ya Linda Mwananchi, ame register party ya Linda Party. Sisi tunakuja na yetu Linda Mwananchi yenye tulianza kitambo sana, na hakuna mtu mwenye sahi ajui Kenya ya kwamba kuna party inaitwa Linda Mwananchi. Pia bwana, unajua watu wanatuchezea. Hata ODM kulikuwa na ODM mbili. Tulikuwa na ODM ya Raila hii na ODM Kenya. Si zilikuwa party. Si yule mtu wa ODM Kenya alipewa na certificate ya party yake na ODM ya Raila pia iko na party.
Why is the High Court of Kenya suspending its decision? If you guys have decided that elections should be done this year 2026, leta uchaguzi kwa uwanja. Mwenye amejipanga, mwenye hajajipanga, shauri yake. If you have found out that elections should be this year, why again suspend your decision and to avoid chaos? Who is bringing chaos? Kenya is peaceful, Kenya is happy. Bwana, leta uchaguzi. Sisi watu wa William Samoei Ruto tumejipanga kurudisha William Ruto kwa uongozi. We are ready to take William Ruto back to power. And we have the highest numbers. Wale watu hawajajipanga bado wanatengeneza coalition, bado wanapigana kwa nyumba yao, bloggers wanapigana, bloggers are fighting, the leaders wenyewe hawataki kukaa pamoja. Eh? High Court, bwana, weka hii kitu, leta uchaguzi kuwe 2026, tumalizane nao watu once and for all. Naona mazoeano inakuwa mingi sana. High Court, bring these people bwana. We want these people on the field. Eh? Hao watu umejua wamejaa kiburi. Wanaona tumenyamaza, sasa kiburi inawajaa. Nyinyi tupewi uchaguzi hii.
Eh bwana, hata hatujamaliza holiday kidogo kidogo wa Uganda watatukasirikia kidogo tu hivi, tunasikia tena Tuesday ni uchaguzi. Lakini nyinyi mmeanza mchezo, mnasema ni Tuesday ama ni next year. Sasa ni muamue ni Tuesday ama ni next year, because wao watu watatukasirikia. Tunaweza shikanisha hii holiday yenye imeanza leo tu, basi tujue kama Tuesday ni uchaguzi. Monday tukae chini tufikirie, ama nyinyi mnaonaje? Because sasa venye mumeanza kuchanganya watu. Uchaguzi ni next week ama ni next year? We koti hiyo koti ni kama inaruka, pelekeni kwa fundi because so tuseme ni hii wiki. Okay, Uganda, don't get us wrong, we can decide to do it next week banange, okay? Lakini kitu nauliza, tuchukue kura tuweke kwa mfuko ama tugoje? Ni nyinyi mnaamua.
Haki ni kama hii Kenya, kila mtu amechanganyikiwa, ama ni hii hewa wamenitafia nayo, tuna breathe kitu haifai. Imagine kila mtu amechanganyikiwa. Sahi tunabishana juu ya election, ati election ni kesho Monday, na wako serious, na wako serious, hii kitu wako serious, eh? Watu wengine wanasema ni this Monday, wengine wanasema ni next year. Tumechanganyikiwa sisi wote, ama hata Raila Amolo haja kufa, ni tulikuwa tunaota, tulikuwa tunaota ama imagine sahi kila mtu amechanganyikiwa, hatujui kama serikali ndio opposition ama opposition ndio serikali, kila kitu haki. Ama tufanye ile mass campaign ya kupimwa kichwa kila mtu.
Hawa ni watu wako na akili kweli? Ni mafala si mafala wale bana, mafala sana.
Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Mama, mama, mama.